Toka pale akaenda kwake. Kufika kwake alikuwa anaangalia movie kidogo, ghafla kama kadondosha simu. Wenzake wanamwangalia wanakuta kama ana haha kwenye upande wa kushika kolomelo. Kidogo kabidi waanze kupiga makelele nini, ndio mwenye nyumba akaja wakamchukua wakampeleka hospitali.
Kwamba alikuwa anachezea simu akadondoka,
Akadondosha simu, wenzake wanamuona shangaa, mbona ghafla huyu jamaa anadondosha simu? Ikabidi wawe kama anamuwai, kwenda kumwahi, ikabidi waanze kupiga kelele kwa mwenye nyumba, mwenye
alikuwa kwenye hali gani? Yaani kwa maana alikuwa anajishika sehemu gani? Kwenye tumbo,
kujishika kwenye koo, yani kama kwenye koo
kichwa kinambana kwenye koo.
Ya, kitu kama hiko.
Ni issue ambayo kidogo ilikuwa ni issue ya mambo ya shingo au tatizo lolote.
Yani ghafla tu, lakini mtu unamuona kama anajishika kolomelo hapo.
Aliweza kuzungumza chochote?
Hajazungumza chochote.
Kwa baada ya hapo watu wakamchukua.
Ndio kumpeleka hospitali.
Kwa kabla ya kumpeleka hospitali alikuwa tayari ameshafariki ama baada ya siku ndo mkapata taarifa hiyo
Taarifa ilitoka pale pale. Pale pale.
nyumbani?
Mwenye nyumba kufika pale akaambia bwana tayari shafariki. Hata kufika hospitali aliambiwa hivyo hivyo. Muomba na muda mrefu shafariki.
Nyinyi mmepokeaje? Ni tukio la aina gani? Labda kuna mambo ambayo labda mmesikia na nini?
Kwa mambo kusikia bado tujasikia, sababu si mambo ya Mwenyezi Mungu, mipango ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa taarifa zingine bado tujapata.
Na nyinyi kama watu wa karibu, labda ambacho mnaweza labda mkatoa ushirikiano, kwa sababu kifo chake ni cha ghafla na pia hamna tatizo kwamba aliumwa ama kulikuwa kuna nini, labda nyinyi mnaweza mkazungumza kitu gani ambacho mnafikiri labda mazingira ya kifo chake mnaweza mkakitolea labda ufafanuzi
Ufafanuzi kusema kweli, sababu kutokana na imani yetu sisi. Sisi bado tunamwamini Mungu yupo, basi tunamtumania Mwenyezi Mungu atatusimamia kwenye hili jambo na tutajua kinachoendelea mbeleni.
kwa mazingira wengine wanazungumza nini, kama ni mazingira ya imani ama ni vitu gani ambavyo
Sasa hapo ndo kila mtu anakuwa ana mzungumzo yake, sababu mwingine anaamini imani, mwingine anaamini Mungu, lakini bado hajapatikana mwafaka kabisa wa jambo hili. Lakini kwa sababu Mungu yupo, itapatikana, itafahamika.
itafahamika. Lakini kwako wewe unafikiri ni kitu gani ambacho labda unaweza ukayazungumza kuhusiana na kifo cha Charming?
Kwangu mimi naamini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Kwangu mimi.
Kwako wewe kwamba siku zake zilifika,
Mungu kamchukua.
ni kinachozungumzwa nje ya hapo
Nje hapo ni maneno tu yanayotoka huku na huku, huku na huku. Hayo ndio maneno ya kutuchanganya sisi ndugu na jamaa na rafiki.
kwamba msiamini kile ambacho kimetokea, kwamba
Ni kwa sababu ghafla. Ghafla nini mchizi katotoka.
alikuwa ni mtu wa TikTok, wa mitandao ya kijamii. Vipi, ulikuwa unamfuatilia
Kwa kiasi ni kwa sababu siongee uongo, kwa sababu simu kubwa sina, lakini kwa nafuatilia kwenye mtu akija bwana muone Charles, namwangalia ni mdogo wangu. Ndio hivyo ndivyo.
fanya zile harakati? Watu mtaani walikuwa wanachukuliaje zile harakati zake?
Ya.
Alikuwa mtu ambaye anapoteza muda ama mlikuwa mnamchukuliaje?
Hamna, sababu si ilikuwa inaonekana mtandaoni mtu unapata viewers, mtu unapata hela, umeona, tukachukulia bwana tunamwombea dua. Kijana wetu aendelee na mafanikio tulikuwa tunayaona, sababu tulikuwa tunamuona anapiga hatua kila siku, anabadilika nini, umeona, akaja mpaka kama nyumbani nini, akaja akapanga, anakaa na maisha yake, umeona. Ina maana ndo mishe zake ndo hizo hizo, hakuna mishe nyingine. Yeye ndo mishe zake ziko hizo hizo za uigizaji, umeona, ndio mpaka sasa hivi yupo TikTok na tunaendelea kumwangalia.
Dakika za mwisho ni kama mmempoteza mtu ambaye alikuwa anawakilisha katika mitandao ya kijamii.
Ya, ni Kiswahilini kimachimbo na alikuwa yumo kwenye kundi hilo. Tulikuwa tunaona kina Steve huko Buza, naona kina Steve, kina Dogo Sele, lakini naye alikuwa anatuwakilisha hapa machimbo. Charles.
Nini ambacho unaweza kukizungumza, labda kauli yako kutokana na kifo cha Charles?
Mimi ninachotaka kuzungumza, Mungu amlaze mahali pema peponi. Amina.